Bwana Yesu asifiwe. Mimi ushuhuda wangu niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kumwaibisha shetani.
Ndiyo.
Mimi nilipatwa na maradhi ya vidonda vya tumbo na maradhi ya vidonda vya tumbo takriban miaka 13, 17.
Ulipata? Ndiyo. Ndiyo.
Nilihangaika pasipokuwa na mafanikio.
Aha.
Ikaonekana bado kwamba nikapata tena maradhi ya ugonjwa wa moyo.
Ndiyo.
Nilihangaika pasipokuwa na mafanikio, nilimaliza vipimo vyote na kulazwa, lakini kwamba sikuona mlango wa kutokea. Kwa bahati mbaya siku hiyo nimekaa nyumbani kwangu baada ya kuruhusiwa hospitali Muhimbili, katika hospitali ya Jakaya Mrisho Kikwete. Niliporuhusiwa kurudi nyumbani, walikuja paka kama 9 walianza kulia.
Paka.
Paka nyumbani kwangu.
Wapi? Ndiyo.
Walikuwa wanalia kwa kilio cha mkubwa, mtoto, mzee, yani kila aina ya sauti ilikuwepo hapo ipo. Pale nikapata ufahamu, ngoja niende kwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo nilianza kuhudhuria kwa waganga wa kienyeji, nilimaliza waganga 9 mtume, pasipo kujitambua wala kujielewa.
Ndiyo. Waganga 9.
Waganga 9 nilimaliza. Lakini changamoto nilizozipata kwa waganga wa kienyeji, nilikuwa natumia dawa, wananiambia kwamba nitumie dawa nikiwa nipo kama nilivyozaliwa.
Yaani utumie dawa ukiwa hujavaa chochote.
Kama nilivyozaliwa. Siku moja mganga mmoja akaniambia kwamba leo natakiwa uje na unga, twende, unatakiwa uwe unga nije kukufanyia dawa.
Alisema
Uje na unga, nataka nije nikufanyie dawa.
na unga. Ndiyo.
Huo unga wa dawa. Nataka niwaambie wanawake wenzangu na wananchi, tusidanganyike na waganga wa kienyeji. Ule unga wanaotumia, wanatumia unga wa sembe au wa mchele au sijui wa aina gani. Mimi nilienda nao, nilikuwa najua labda atanikorogea uji.
Ndio ulifikia na kukorogea uji.
Ulipofika usiku wa manane, akaniambia twende polini. Tulipokwenda polini alibeba kinu.
Alibeba kinu.
Alibeba kinu. Tulipofika kule akaniambia vua nguo zote. Kwa kweli akaniambia vua nguo zote.
Alikuwa mwanaume mwanamke? Alikuwa ni mama.
Alikuwa ni mwanaume.
Aha.
Wakati huo sasa mimi naumwa na shida, inabidi nitekeleze, lakini sikutoa zote. Nikamwambia mimi sasa hivi nimeshachoka, kwa sababu hizi huduma nazipata kwa waganga wa aina tofauti tofauti na hali yenyewe ni hiyo hiyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nikashusha nguo tu, nikabakia tu na maziwa nje.
Usama umekuja kutu.
Imefikia usiku wa manane, tulikuwa sisi tuko juu kwenye mlima tunafanya hiyo dawa usiku.
Usiku.
Kwa chini kuna migomba ya ndizi. Akaniambia saa hizi ghafla tu akaniambia tukimbie, tukimbie, hebu tukimbie. Akawa ananiburuza tunakimbia. Tulipofika kule kwenye kile kilinge chake, nikamuuliza kwa nini umeniambia tukimbie? Akaniambia kulikuwa kuna wachawi walikuwa wanakuja, yani kundi wengi sana. Pale ilibidi nimuulize maswali. Nikamuuliza, wewe si mganga? Kwa nini unawashinda hao wachawi? Na ule unga ambao wewe uliochukua, mimi nilikuwa najua labda utanitibia, labda ukorogea uji ninywe, lakini ule unga wewe umechukua ukauzungusha na ukaweka kinu, ukaniambia nikae. Hebu nipe siri ya ule unga. Akaniambia waganga sisi ule unga nyinyi msitishike nao. Ule unga wanatumia unga wa mahindi na unga wa mtama ndio tunaotumia sisi waganga na hata wachawi. Mimi nikakaa siku hiyo nikaamua kutoroka kwa yule mganga, nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani nikamkuta kuna mpangaji ameingia mpya. Yule mpangaji alikuwa anasali mpaka sasa hivi kanisa hili, akawa anatumia yale maji na mafuta.
Maji ya upako.
Mimi nilikuwa nikiona ameshika ile chupa, mimi naona kichefuchefu. Nikishika tu ile chupa na maji mimi naona kichefuchefu. Akaniambia we mama, wewe una matatizo, wewe unatakiwa uende Kawe. Nikawa nambishia. Akaniambia wewe utaona, wewe twende. Siku hiyo nikatoroka kweli, nikaja huku, nikachukua maji na mafuta, nikaenda kule nikayatumia. Nilivyoyatumia ilikuwa siku ya ukanyaga mafuta. Ukasema kwamba baada ya leo, kesho siku ya tatu utaona dalili yoyote ambayo itakayotoka katika mwili wako kwa mtu anayeumwa.
Ndio.
Mimi kwa bahati nzuri siku ya tatu asubuhi nilitapika manzi, nzi, nzi, na nilienda chooni, nilipushi, nilikutana na ilizi ambazo zimezungushwa kama pete, kama bangili, lakini imezungushwa na ilizi.
Inzi. Aha.
Nikaendelea kujiungamanisha hapa na kuja hapa nachukua maji na mafuta. Nashukuru Mungu, tumbo langu kulikuwa kuna watu wanacheza humo tumboni kama watoto.
Watu.
Nikienda hospitali wananiambia tu hivyo vidonda vya tumbo, tumbo limejaa limevimba. Nauliza hivi vidonda gani?
Nikaamua kuachana na habari ya waganga, habari ya hospitali, nikaanza kujiungamanisha hapa kuja kuchukua maji na mafuta.
Ukapushi ilizi.
Nashukuru Mungu, nikapushi ilizi na nilitapika mainzi. Nashukuru Mungu. Baada ya hapo nashukuru Mungu nimepona, niko mzima, naendelea vizuri, sina kwenda sijui hospitali kutumia dawa za moyo au za vidonda vya tumbo. Dawa yangu ndio niponyesha maji na mafuta.
Nani amekuponya?
Yesu ameniponya.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Mama, hivyo vitu ulipiga picha? Viko wapi?
Sikupiga picha, nilikuwa na simu ndogo.
Ulivifukia?
Nilivifukia. Lakini leo nimekuja na kitu kingine ambacho kilichojitokeza ndani ya nyumba yangu siku ya leo kuamkia, siku ya jana kuamkia leo.
Nini?
Ni hiki hapa. Mimi nilisafiri juzi, nilirudi. Nilivyorudi kufika saa 2, kuna paka mmoja akawa ananiletea tena jeuri ya kupiga piga makelele. Yule paka nikachukua maji na mafuta nikaenda nikamwagia. Kufika usiku wa manane nikasikia mshindo wa kitu kinadondoka.
Kinadondoka kitu.
Kinadondoka juu kitu.
Paka umemwagia akakimbia.
Akakimbia, ilikuwa saa 2. Kufika saa 8 ya usiku kuna kitu kikawa kimedondoka.
Ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba yangu chumbani kwangu nikiwa nimelala, nikaamka kuwasha taa.
Kimedondoka toka juu.
Juu na juu kuna singboard, hakuna tobo hata dogo. Nikachukua hiki nikapaka mafuta, nikachukua nikakimwagia mafuta, nikakipaka paka. Asubuhi naamka nifagie nijiandae kuja huku, nazunguka nyuma namkuta paka amekufa.
Yule yule paka.
Yule yule paka.
Inua mikono juu, mpigie Yesu makofi.
Raise your hand and clap your hands to Jesus. Those who judged you.
Ona hivi vitu, ona hivi vitu. Kinadondoka ndani na juu kuna ceiling board.
It falls down and on top of it there is ceiling.
Na paka nje anaanguka amekufa.
And the cat fell outside dead.
Madhabahu za giza zimeharibiwa. Maisha yako yamefunguliwa mwanamke. Na uzao na maisha yako yote yamefunguliwa. In Jesus name.